Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tunashuhudia zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo dirisha hili linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka 2024. Sasa habari kufikie ni kwamba tumeshuhudia tayari kuna orodha ya wachezaji watano wa kizawa ambao kocha Abdelhak Benchika ameshawaondoa katika kambi ya Simba kule visiwani Zanzibari na kutakiwa kurudi jijini Dar es Salaam kwa sababu wameweza kuvunjiwa mikataba yao kwa sababu kocha hajaweza kuridhishwa na viwango vyao. Sasa kuna orodha ya wachezaji wengine wawili wa kimataifa ambapo mmoja wao anakwenda kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili ili kuweza kupisha usajili wa kiungo mpya ambaye ameweza kusajiliwa kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchika. Fahamu, katika orodha ya wachezaji watano wazawa ambao Simba wameweza kuwavunjia mikataba yao ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ni golikipa Ahmed Feruzi Teru, ambapo golikipa huyu tunaona Simba wameweza kumrejesha jijini Dar es Salaam, na taarifa za ndani kabisa Simba kwa sababu bado wana mkataba naye golikipa huyu watakwenda kumtoa kwa mkopo. Lakini nyota ambao kwa upande mwingine wameweza kuvunjiwa mkataba, nyota wa kwanza ni Shabani Idi Chilunda ambaye Simba walimsajili akitokea Azam mara baada ya kumaliza mkataba, lakini Simba walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini ndio hivyo ameshindwa kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo Simba wameweza kumvunjia mkataba Chilunda. Nyota wa pili ni mchezaji Nasor Kapama, ambapo Nasor Kapama ni miongoni mwa wachezaji ambao walianza kufanya migomo ya kutokwenda mazoezini na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nasor Kapama Simba waliweza kumsimamisha sambamba na Clatous Chota Chama kwa masuala ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mchezaji huyu, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba walikuwa wakitaka kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, lakini yeye aliweza kuugomea uongozi wa Simba na kusema kwamba yeye bado ni mchezaji, hataki kutolewa kwa mkopo, bali Simba wamvunjie mkataba wake, wampe maokoto yake ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine. Na hatimaye Simba wameweza kuuvunja mkataba wa Nasor Kapama, nyota huyu ambaye kwa upande mwingine za ndani kabisa mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba anaofa Mtibwa Sugar, anaofa Kagera Sugar, anaofa Geita Gold sambamba na Ihefu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndipo anapoenda kuchagua wapi anakwenda. Lakini nyota mwingine ni nyota anaofahamika kwa jina la Abdalla Hamis, ambapo kiungo huyu tunaona Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo kwa sababu Benchika amedai kwamba kwa sasa ana viungo wengi. Kwa hiyo mchezaji huyu bado anamwona ni mzuri, kwa hiyo atolewe kwa mkopo ili kwenda kutafuta uzoefu vizuri. Lakini nyota wa tano mzawa ni Jimson Mwanuke ambaye ameweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa ambao Simba wamevunja mkataba. Sasa kimbembe kipo kwa wachezaji wale wa kigeni, ambapo Simba mpaka sasa wana wachezaji 13 wa kigeni ambao imetokana na usajili wa mchezaji Babacar Sarr raia wa Senegali. Ili Simba kuweza kumsajili mchezaji huyu katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwatumia, ni lazima wamteme nyota mmoja. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba kutokana na kikao ambacho kimekaa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, kwa sasa Simba wanafikiria kumwacha nyota mmoja kati ya nyota hao wawili. Nyota wa kwanza ni Clatous Chota Chama ambaye Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha swala la utovu wa nidhamu kama Nasor Kapama. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajiona ni mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uongozi wa Simba unafikiria kumvunjia mkataba Chama katika dirisha hili dogo la usajili, lakini wakurugenzi wa bodi wengine wakapendekeza mchezaji Moses Phiri ambaye ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba, yeye mwenyewe ndiyo wamuache sasa hivi kwa sababu yeye Phiri ndio ameomba kuvunja mkataba. Kwa hiyo kama masuala ya kimkataba wakikaa basi mezani wataweza kuongea vizuri. Kwa hiyo kwa sasa Ni wachezaji wawili wa kigeni ambapo mmojawapo lazima atakwenda kutemwa, ni Chama ama Moses Phiri. Kwa hiyo katika hizi siku mbili tatu Simba watakwenda kutoa majibu ni nani mchezaji wa kimataifa ambaye atakwenda kumpisha Babu Kasari, lakini kuna taarifa zinadai kwamba huenda Aubin Kramo jina lake likaondolewa katika wale wachezaji wa kigeni kwa sababu bado mchezaji huyu ana injury kubwa ambayo inaonekana hatopona msimu huu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini ndio hivyo, kwa sasa ni majina mawili, Chama na Moses Phiri, mmoja wapo Simba wanataka kumtema. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, Simba waachane na Phiri ama Chama? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.